Wa karibu kabisa na rafiki, lakini pia ni bosi wa Masha, na amesema na jambo lake. Bwana kwema kiongozi.
Kwema kabisa.
Bwana, umesema una surprise ya Masha.
Yeah.
Labda pengine iko wapi?
Tunaweza tukaenda kuiona.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Twendeni jamani.
Karibuni.
Jamani, tunaelekea kwenda kuiona surprise ya Masha.
Ngoja kwanza nikae sawa, kuna kitu gani nijiandae kisaikolojia.
Aya, you are ready? You ready?
1, 2, 4.
One, one. No, let's start. Three, two, one.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Masha.
Happy birthday.
Au hivyo. Watu mko kimya.
Basi usilie sana, tupe lifti.
Basi city boat.
Tupe lifti.
City boat. Naomba tuingie, nimechoka.
Awashe. Iwashe basi.
Kageukia huku.
Masha.
Damasha pole. Hongera. Unalia nini sasa? Eh? Hebu basi angalia huko. Masha.
Pale kumeenda sana.
Masha kuna safari yake nzuri ya blue jamani, ndugu wangu hongera sana. Boss kaweza.
Umewezana nusu, tajiri anatakiwa apewe.
Usilie, relax, relax.
Namshukuru Mungu kwa kupata hii. Nina miaka 3 sikuwa na gari. Nilikuwa natumia tu magari ya ofisini kwetu.
Relax basi tuongee vizuri. Relax, usilie, usilie, relax, relax, relax. Relax. Relax, relax,
Jamani,
Relax basi kidogo uweze
relax.
Namshukuru Mungu.
kuzungumza.
Unaharibu makeup, unasikia? Usifanye hivi sawa.
Relax.
Usilie.
Relax basi usilie.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia naweza kusema namshukuru bosi wangu Kimo Motors kwa kupata hii zawadi. Yeye mwenyewe anaweza akasema kwa nini ameamua kunipa hii zawadi. Na nikiwa kama nina miaka 3 sikuwa na gari. Kweli naonekana na magari barabarani, lakini sikuwa na gari. Magari yalikuwa sio ya kwangu, magari ni ofisini. Nilikuwa napenda sana kuchukua Alphard, nachukua Alphard nyeusi, nilikuwa naonekana nayo sana. Kuna muda mwingine naonekana na Alphard nyeupe. Namwambia bosi, mimi napenda sana hizi gari, lakini nilikuwa najichanga mwenyewe kwa ajili ya kununua gari yangu. Na nimekuja hapa mwenyewe kualika kwa ajili ya kuonyesha zawadi yangu ambaye niko nayo hapa ipo. Lakini nakuja hapa ndo nakutana na surprise kama hii. Bosi, ubarikiwe sana. Asante.
Shukuru, hii ni haki yako. Hii ni haki yako kwa sababu huu ni mwaka sasa, anakaribia kumaliza mwaka wa kwanza kwenye ubalozi wake. Ana ubalozi wa miaka 2, lakini mpaka sasa hivi ameshakaribia kumaliza mwaka mmoja, lakini bado ana mwaka mwingine, ila kutokana na uadilifu wake, jinsi ukimpa kazi zako anafanya kazi kwa uaminifu, mkipanga appointment anakuja kwa wakati.
Aishi, unavyoongea sauti inakuja huku nini?
Na tumempa gari hii ni kwa sababu Mara nyingi yeye huwa kila kwenye mazungumzo yake, tukikaa tukizungumza ofisini, akijaga kwenye kazi, huwa anapenda kuzungumzia sana gari ambayo ni Alphard. Anazungumzia Alphard kwa sababu gani? Mara nyingi huwa kazi zake nyingi yeye Masha ni za site, kama mnamuona kwenye balozi zake nyingi, huwa yeye sio ofisini ni mara chache, lakini anapenda zaidi kuwepo site kufanya kazi zake, na anapokuwepo site huwa hayuko peke yake, anakuwepo na kundi la watu, mabinti. Mwenyewe anaita, unaitaga nani chura wako eh? Mwenyewe anaitaga chura wake. Kwa hiyo na sisi tumeona kuliko aanze kuchukua kutumia magari ya ofisi, wakati mwingine kwa ofisi gari zinaweza zikawa zina kazi. Kwa hiyo tumeamua kumpa gari yake ambayo ataitumia yeye mwenyewe kwa ajili ya kazi zake za site, ili iweze kumrahisishia kuliko kukodi, au wakati mwingine anatumia gari za ofisi, basi tumempa gari yake ili kuweza kumrahisishia maisha.
Okay, sawa. Ni mara nyingi alikuwa anadai kwamba hii ndo ndoto ya, I mean gari ya ndoto yake, si ndio?
Yes, tulikuwa tuna uwezo wa kumpa gari kubwa zaidi ya hii, lakini yeye mwenyewe mara nyingi alikuwa anazungumzia Alphard, na alikuwa anaizungumzia sio kwamba hatamani gari zingine nzuri, alikuwa anatamani hii kwa sababu mara nyingi kazi zake zinahitaji gari ya aina hii. Kwa hiyo ndo maana na sisi tuliona moja kwa moja tuweze kumpa gari ambayo ni yeye mwenyewe kila siku alikuwa anahitaji mara kwa mara.
Eh?
Yes.
Sawa. Labda kuna zawadi yoyote nyingine labda mmepanga kumpa leo tofauti na hii ama
Hapana, gari ambayo leo tuliko zawadi tulikuwa tumepanga kumpa ndo hii. Nadhani tumeshamkabidhi na nyie wenyewe mmeona. Yes, na ye mwenyewe nadhani baada akishakaa akitulia, akishaenda akifungua na nili yake, nadhani ataiposti kadi yake ikiwa inasoma na jina lake.
Nitaposti kadi jina langu
Mara nyingi watu wanakuwa wanajua hivi vitu labda ni magumashi, ni drama, sawa.
ni drama?
Lakini mimi nadhani from Jumatatu mpaka Jumanne nadhani kila kitu kitakuwa official, atawapostia mwenyewe.
mwezi wa 30.
Yaani kuanzia kesho Jumapili akitulia yeye mwenyewe, Jumatatu au mpaka Jumanne nadhani atawapostieni original card ikiwa inasoma jina lake yeye mwenyewe. Yes. Kwa hiyo hii sio drama, yani ni kitu ambacho kiko real.
Masha, neno labda kwa kampuni ambayo pia imekuzawadia gari leo, unawaahidi nini kuwafanyia kazi na vitu kama hivyo?
Kiukweli kabisa naweza nikasema nawaahidi nitafanya kazi kwa moyo mmoja na nitazidi kufanya zaidi ambayo nilivyokuwa nafanya. Nitaongeza tena ujuzi kwa sababu mimi ni mtu ambaye naishi vizuri na wafanya biashara na watangazia kwa moyo mmoja, siwatangazii kiuchoyo. Utakuta kuna msanii anamtangazia mfanyabiashara kwa roho mbaya, naye pia anatamani afanye biashara kama hiyo. Lakini pia mimi siwezi kusema kwamba mimi ni balozi mzuri boss. Najua kuna watu kibao ambao mmefanya nao kazi, lakini